Ndugu Michael Deodat Rambau alisoma na kuhitimu elimu yake ya msingi Moshi mwaka 2017 na alisoma katika shule ya sekondari Rau na Uru. Baada ya hapo alijiunga na masomo ya ufundi stadi, yaani VETA, na kupata mafunzo ya ufundi bomba plumbing. Kazi. Ndugu Michael Deodat Rambau alijishughulisha na shughuli za ufundi bomba, yaani plumber, lakini pia shughuli za usafirishaji kwa maana ya bodaboda. Sababu za kifo. Mpendwa wetu Michael Deodat Rambau alifikwa na mauti akiwa mahabusu tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 21. Shukrani. Jamani, kituo cha polisi sio hospitali. Tusikilizane. Kituo cha polisi sio hospitali. Kwa hiyo mnataka niongee uongo? Mnataka niongee uongo? Mimi na wewe hatuko naye.
Tumsifu Yesu Kristu. Msifu Yesu Kristu. Haya, uitike usiitike, lakini maana yake mnaonesha, si tunataka muoneshe heshima. Onesheni heshima kwa huyu mmoja. Huu unapaswa kupambwa na tunu njema, imani, utulivu, amani, vyote. Kwa kikionekana chochote ambacho kiko tofauti na hayo na utulivu, ambacho kinaonyesha uvunjifu wa amani wa namna yoyote ile, tulia. Wewe unapokuja katika tukio kama hili, wewe kazi yako ni kusikiliza tu. Unasikiliza kama kinakuhusu, unatulia kabisa, unarekebika. Kama kikuhusu, unaondoka. Lakini sisi mimi sasa haya, tulia, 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 tulia. Haya, tulia sasa, tulia. Kama tulia. Haya, tulia. Sasa utaondokaje wakati umekuja kumsindikiza mwenzako? Haiwezekani. Kwa hiyo kama umekuja kwa ajili hiyo, lazima pia uwe tayari kusikiliza. Lazima uwe tayari kufanya nini? Lazima uwe tayari kufanya nini? Kisha mkitaka kunionyesha kwamba mna heshima na mmekuja kweli kumsindikiza, onesheni utulivu. Utulivu katika maeneo yote. Mtakaporuhusu muage, ageni kwa heshima, alafu pia kwenda katika makaburi tuzike pia kwa heshima, kwa utulivu. Sikiliza, sikiliza, sio niwaachie. Siwezi nikawaachia. Siwezi nikawaachia. Hii ni kazi yangu. Ni kazi ya nani? Haya. Kwa hiyo lazima utulie. Lazima mtulie. Msipotulia itaonyesha kwamba hamkuja kwa heshima. Lazima kumuonesha heshima ni pamoja na jambo hilo. Alafu pia katika mazingira kama haya, kwenye misiba, heshima ina mambo mengi, inaonyeshwa kwa namna mbalimbali. Mazungumzo ambayo ni safi, mazungumzo sio ya matusi, sio ya kubeza. Kwa sababu nasikia kuna maneno mengine yanazungumza ambayo yanaonyesha hayana heshima. Sasa umekuja unamheshimu mwenzako huyu Michael ameondoka, alafu sasa hivi una maneno unarusharusha mengine ambayo hayana maana. Lazima utulie. Tulia kama kweli una heshima, tulia, sikiliza kinachokuhusu, tulia.